Mi TP Mazembe, TP Anglabedi Mazembe. Yanga msimu huu anamaliza kundi akiwa na pointi labda tatu. Tatu au mbili. Wakifanya masiara Yanga hatomfunga mtu yoyote hata hapa nyumbani. Watambulia sare tu hapa nyumbani.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Top 10 TV. Mbele yako nipo na GB64 akiwa na furaha kweli kweli. GB, heshima yako.
Bwana fresh kabisa.
Uzima upo?
Uzima unakosekana vipi? Uzima upo.
Unajiandaa na Jumapili.
Mimi sijiandaa na Jumapili, mimi najiandaa kwanza na kesho.
Kesho.
Hey.
Kwani wewe shughuli ya kesho inakuhusu?
Inanihusu mimi TP Mazembe bwana. Mimi TP Mazembe, TP Anglabedi Mazembe.
Toka lini wewe ni kunguru mweusi?
Mimi kunguru mweusi kitambo tu. Kunguru mweusi kitambo tu.
Kwa sasa hivi kesho unashabikia TP Mazembe GB.
Mimi hata nyoka wakicheza na Yanga, mimi nahamia timu ya nyoka. Kwa hiyo Yanga anacheza TP Mazembe, mimi Mazembe.
Uzalendo haupo kabisa.
Uzalendo sina. Juu ya Yanga uzalendo sina. Yaani nalala naomba Yanga afungwe.
Si taifa moja?
Yanga afungwe ile heshima iwepo nchini.
Ili waje.
Basi tu.
GB unaiombea Yanga Afrika ifungwe kesho.
Vizuri tu. Niliombea vibaya na Elilalo Mdumani wakafungwa kweli. Nikalala na faraja. Kama wao wanavyotuombea sisi tupoteze, basi na sisi tunawaombea hivyo hivyo. Ndio mashabiki wa Simba na Yanga tulivyo.
Uzalendo haupo.
Uzalendo hamna. Uzalendo tukikutana kwenye timu ya taifa, sio kwenye vilabu. Vilabu kila mtu na lwake.
Kwanza tuangazie sasa huu mchezo ambao unaiombea Yanga Afrika ifungwe hapo kesho. Unaiona kikosi cha TP Mazembe kikiwa na ubavu mbele ya uwanja wa nyumbani, mashabiki wa kutosha kwenda kufua dafu mbele ya wananchi, ambapo kumbukumbu za mara ya mwisho Yanga Afrika iliibuka na ushindi wa alama 3 kule kule Lubumbashi, TP Mazembe nje ndani akafungwa.
Unajua Yanga ile iliifunga TP Mazembe, unajua kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni dabi kati ya AS Vita na TP Mazembe, sio Yanga na TP Mazembe.
Kumaanisha nini?
Kulikuwa na wachezaji wa AS Vita watano mpaka sita ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wakikutana na TP Mazembe wanajua kama wako wanacheza dabi na nani. Kwa hiyo Yanga walipofika kule walikuwa supported sana na mashabiki wa AS Vita kwa sababu walikuwa na wachezaji wa AS Vita wengi. Kwa hiyo wale wachezaji wa AS Vita walikuwa wanaona kama wanacheza na TP Mazembe. Wale wachezaji wa Yanga walikuwa wanajiona kama wako AS Vita wanacheza na TP Mazembe. Ndio maana ile ikawa kama dabi. Lakini msimu huu Yanga kabakia nani pale? Wachezaji wenyewe wamewatimua, wamewadhalilisha, wengine wamewaroga, wameondoka kwa vinyongo. Juma Shabani, yani Kibangala, umeelewa bwana, Joyce Lomalisa, ukija Mayele Fiston, Jesse Morocco, hao ndio walioiangamiza Tuisila Kisinda, hao ndio walioiangamiza TP Mazembe msimu ule. Msimu huu Yanga ana wachezaji wengi kutoka West Africa, hawawezi kucheza na TP Mazembe. Kwa hiyo msimu huu haitakuwa kama msimu ule. Yanga ile ilikuwa bora ilivyokutana na TP Mazembe kwa sababu wengi wanajua kacha za TP Mazembe. Kwa hiyo Yanga alivyoingia pale, each and everything vilisimamiwa na AS Vita. Kwa hiyo culturally Yanga traditionally alimshinda nani? TP Mazembe. Kutokana na wale wachezaji commitment walioitoa, waliona kama wanaipambania timu yao ya AS Vita. Kumbe wanaipambania nini? Yanga. Lakini msimu huu wale wachezaji wote wamewafukuza wapo. Na Wakongo wanabifu na Yanga. Umeelewa? Wachezaji wao wengi wameteseka ndani ya Yanga. Wameondoka, wakuondoka kwa furaha, wakuondoka nini? Kwa heri, wengi wameondoka kwa shari. Kwa hiyo mimi naona wanaenda kulipa kisasi TP Mazembe.
Oh, ile kauli ya kwamba alama 12 kwenye michezo iliyosalia, kesho Yanga Afrika anadondosha alama 3, na unaomba iwe hivyo kwa udi na uvumba.
Sio naomba tu peke yake, ndio uhalisia kulingana na uhalisia wa kikosi chao. Yanga kesho anadondosha 3. Ally Kamwe anasema kuna point 12. Mimi ninasema, yeye anasema kuna point 12 positive. Mimi ninasema kuna point 9 negative.
Kumaanisha nini?
Yaani maana yake watabakia na 3 tu. Yanga msimu huu anamaliza kundi akiwa na point labda 3. 3 au 2.
Mbona mnamaliza?
Wakifanya masiara Yanga hatomfunga mtu yoyote hata hapa nyumbani. Watambulia sare tu hapa nyumbani. Lakini hawana kikosi cha kumfunga timu yoyote katika hizi timu tatu. So wale Waarabu MCaji wao mwenyewe umeona walivyowapiga na mpira mwingi. Wale TP Mazembe anaweza akamgeuza Yanga nje ndani. Na hii mechi ni ngumu. Ugumu wa hii mechi unatokana na Yanga anatakiwa amgeuze TP Mazembe. Ili Yanga afufue matumaini, anatakiwa amgeuze nje ndani nani?
TP Mazembe. Na ili TP Mazembe avuvue matumaini atakuwa mgeuze Yanga nje ndani. Maana yake mmoja kati yao, kila mtu akishinda kwake, tafsiri yake hao wawili wametoka, anaenda nani? MC Alger na nani? Na Al Ahly Tripoli na El Hilal Omdurman. Umeelewa? Kwa sababu hawa El Hilal Omdurman ana advantage ya kumfunga Yanga nyumbani. Umeelewa? Away. Na yule MC Alger ana advantage ya kutoka na sare na nani? Na TP Mazembe. Kwa hiyo tukisema kila mtu ashinde kwake, tafsiri yake TP Mazembe anamaliza na point 7, Yanga anamaliza na 6, MC Alger anamaliza na 10 na El Hilal Omdurman anamaliza na 12. Kwa hiyo Yanga na TP Mazembe hawaendi. Kwa hiyo tafsiri yake Mazembe na Yanga wanatakiwa mmoja wapo wachaguane, ampige mwenzie nje ndani. Nani atampiga mwenzie nje ndani?
Wewe unafikiri nani ambaye atampiga mwenzake nje ndani?
Kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho Yanga, wachezaji wamechoka wengi, injury nyingi. Unaona umri mkubwa, umeelewa eh? Average ya umri wa wachezaji wa Yanga ni miaka 29 mpaka 30. Average ya umri wa wachezaji wa TP Mazembe ni miaka 24. Kwa hiyo commitment ya Mazembe itakuwa iko juu kuliko ya nani? Ya Yanga. Alafu benchi la ufundi la Yanga, benchi lao ni changa mno. Benchi lao limebeba walimu ambao hawana experience na mashindano ya kimataifa. Ndio kwanza wanaanza kujifunzia Yanga. TP Mazembe benchi lao la ufundi lina wachezaji wenye experience na vile vile lina makocha, umeelewa, wenye experience na mashindano ya kimataifa. Kwa sababu wengi wasaidizi wa makocha kwenye benchi la ufundi la Mazembe ni kina Mputu, kina Mchawi Kalaba, wachezaji ambao walikuwepo ndani ya nini ya Mazembe na washabeba mataji, washafanya makubwa ndani ya nini. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kumpa mbinu mwalimu wao na kuwapa mbinu wachezaji wenzao. Alafu ukija mwalimu wao ana mataji mawili ya kombe la klabu bingwa na moja la shirikisho, akichukua na TP Mazembe. Ana robo finali za kumwaga, nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo huyu ana experience kubwa kuliko nani? Kuliko huyu.
Vipi ukitazama sasa hiki ule msimamo wa Yanga Afrika? Yanga Afrika michezo miwili hakuna alama, lakini pia TP Mazembe michezo miwili akiwa na alama moja. Kuna ugumu gani hapa hizi timu mbili zinapokutana sasa kwenye mchezo wa tatu ambao pengine ndio mchezo wa maamuzi kuweza kufufua matumaini?
Unajua bora hii game ya overtime Yanga angeanza na TP Mazembe hapa kwa Mkapa. Kidogo ndo kama kipindi kile. Angemfunga hapa, angemchanganya Mazembe, angeenda kule angemng'ang'ania. Mbaya Yanga anaanzia ugenini. Ndio maana nikakwambia TP Mazembe lazima alipe kisasi. Kwa Yanga akishafungwa kule, akifanya masiala atavurugwa, hana point mechi tatu, no point no goal. Matokeo yake Yanga atavurugwa, hata hapa watakuwa na malumbano. Yanga anakuja kupigwa tena mechi ya 4 hapa. Ndio maana nakwambia msimu huu Yanga inawezekana akamaliza kundi akiwa wa mwisho.
Mwisho kabisa mkia
Mwisho kabisa. Mkia. Umeelewa?
Yanga Aziz Ki
Akipigwa na Mazembe atamfunga tena nani?
hajaenda Sudani.
Aziz Ki yule sio huyu. Aziz Ki yule alikuwa anaitwa Aziz Ki. Huyu kuna jina limeongezeka katikati, Azizi Mobeto Ki.
Hilo umesema wewe.
Umeelewa? Kwa hiyo huyu sasa hivi Azizi Mobeto Ki. Yule ni Aziz Ki mwenyewe Stefano. Chuma kilikuwa kikugusa mpira ni kambani. Sasa hivi hamna kitu.
Sasa hivi Kidevile Kiduka, Kingi Kimalanga.
Kidevele kiduka sasa hivi. King Kimalanga. Shughuli yake imeisha.
Ukitazama Maxi Mpia Nzengeli, yeye na Kongo ni kama nyumbani tu.
Maxi, unajua wachezaji wa Kongo kwanza wana uzalendo na timu yao. Umeelewa? Na Mazembe wanamtaka huyu wamrudishe nyumbani.
Sio timu.
Oh, wana uzalendo na timu yao. Na Yanga hasa mchezaji mmoja wewe hata utoe commitment aina gani haisaidii. Commitment atakuwa wachezaji takriban 6 au 7 ndio kutakuwa na teamwork. Lakini Yanga mchezaji ambaye anajituma mwenye umri mdogo ni Max. Yule Mzize ni mdogo lakini majeruhi ya mwisho. Kashaanza kuwa na injury, hapo hata kisaikolojia yuko vizuri. Alitakiwa na Wydad, Yanga wakakataa, wamemtuliza hapa. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata ile hali ya kujituma kimpira inakuwa Mzize amepunguza. Kwa mimi ninaona kabisa Yanga msimu huu mashindano anaenda kuamalizia Kongo. Pale biashara Yanga imeisha.
Wamesafiri bila Jean Baleke, mshambuliaji ambaye inaonekana kama Ndo kaba kidogo gari linawaka waka japokuwa apewi nafasi. Ukitazama washambuliaji wa Yanga Afrika pengine wakaenda kufanya chochote kesho hapo kesho.
Unajua safu ya ushambuliaji wa Yanga sasa hivi ni butu.
Butu kabisa.
Butu kabisa.
Au imelala.
Sababu kwa mfano mechi za ligi, mechi 11 wamecheza, si ndio? Ukichukua ile safu ya ushambuliaji juu yote haina goli 5. Si umeelewa? Maana mchukua Aziz Ki, Pacome, Mzize, Dube, jumlisha wote wale goli 6 5 hazifiki. Kwa sababu ya ushambuliaji wa Yanga ina matatizo makubwa. Dube sasa hivi ana mechi ya 14 hana goli. Hata assist inamshinda.
Watu wanasema umempiga kurujuani.
Wao wanazungumza, lakini masuala ya kimpira watajua na Azam, si haituhusu. Umeelewa? Hao ya kwao, ya Ngoso mwachie Ngoso. Si marafiki hao, wanalogana vipi tu? Umeelewa? Kwa sababu ya ushambuliaji wa Yanga na matatizo. Ndio maana nakuwa na shaka na hii mechi wapi? Na TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe wako vizuri. Wamefanya usajili bora, Katumbi ametengeneza timu bora. Ndio maana msimu wa mwaka jana imekwenda mpaka nusu finali na kina Kizumbi. Kizumbi ameachiwa, ameondoka, wameletwa watu wengine. Kwa hiyo wana timu iliyokuwa bora.
Faidika na GB 64. Mchezo wa kwanza ulitabiri mule mule, watu wakasema wewe mchawi, hapa tunaenda vipi sasa? Wakamalia wale wa kujipapatua wakufuate vizuri.
2+. Yanga anafungwa 2+. Kuanzia goli 2. Faidika na GB 64, mtu anifuate. Yanga anafungwa zaidi ya goli 2.
Umemaliza maneno.
Nakwambia zaidi ya goli 2 anafungwa.
Vipi endapo Yanga Afrika kapoteza huu mchezo, unaendelea kuona ile safu ya benchi, na zungumzia kocha na viongozi wakiwa kwenye utulivu au kelele zitahamia kule za wananchi?
Kelele lazima zihamie kule. Wengi watarudi kwa Magoma. Wakipoteza na mechi wengi watarudi kwa Magoma. Na yule mwalimu nadhani ndio utakuwa mwisho wa kuifundisha Yanga. Yule amalizi Christmas. Christmas ya hali hapa.
Si kocha mgeni?
Atuli naye Christmas. Mimi nakwambia.
Kocha mgeni apewe muda.
Yanga wana subira hiyo. Apewe muda. Apewe muda yule Christmas atuli naye. Wao walisema kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids hawezi kumaliza Christmas. Sasa hivi Gamondi ndo ameondoka sasa. Na huyu naye anafuata. Kwa makocha wawili hawawezi wakala Christmas na Yanga. Hiyo iko vizuri tu.
Msemaji wako Ahmed Ali anasema kama wote ni maiti au mpo mochwari, basi Simba ni mhudumu, Yanga Afrika ni maiti.
Yanga ni nani? Yanga ni nani? Yanga ni maiti.
Yanga maiti, alafu wewe mhudumu.
Yeah. Hii kauli Ahmed Ally bwana unajua mtundu mtundu sana. Kwa hiyo sisi tunamhudumia Yanga, maana si wazima. Sisi tunazihudumia maiti. Yanga yeye ameshajifia. Yanga yani tafsiri yake Yanga ameshamaliza mashindano. Yeah.
Tuhamie hapa kwa kikosi chako cha Simba. Vipi ukitazama mchezo hapo kesho kutwa Jumapili, joto, jua kali Dar es Salaam, Waarabu na jua ni vitu viwili tofauti. Ni advantage kwenu Simba au watawapelekea moto vile vile?
Wale hata wafanya mazoezi saa 7 si wanajifunza kulitumia jua. Tena ndo wanazidi kujikaanga. Ili joto lazima liwakaange. Tena joto la Jumapili litakuwa ni la hatari. Tunamwomba Mungu atushushie jua kali. Umeelewa? Kwa hiyo litakuja kuwakaanga. Ili joto lilimshinda Berkane, joto hili limemshinda Wydad Casablanca, joto hili limemshinda National Al Ahly. Wao nani? Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Mashabiki tu tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu.
Lakini mwitikio ni kama upo chini, mashabiki kama wamesusa mechi zile hamasa hamasa, lakini pia zile grafu za tiketi hatuoni.
Hamna tiketi kuanzia kesho zitaanza kutembea. Umeelewa? Kesho leo hii zishaanza kutembea, kesho ndo zitatembea zaidi. Wala usiwe na wasiwasi. Uwanja utajaa full house. Simba hatuna jambo dogo kwenye mechi ya kimataifa. Lazima twende tukaisupport timu yetu.
Mpinzani wako anashika mkia na hana alama yoyote. Kuna ugumu wowote kwenye hii mechi?
Hii mechi lazima itakuwa ngumu kwa sababu hawa jamaa huwa mara nyingi wakipotea wanataka na sisi tupotee. Kwa hiyo ugumu mechi itakuwa ngumu, lakini do or die. Si lazima tukapate matokeo. Saizi wanahangaika hivi kuvunja viungu manazi ili kuicheza mechi yetu. Hawa jamaa wa upande wa pili. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kutokana na wenzetu hao wameshapotea na sisi wanataka tupotee. Na hata hii mechi inakuwa ngumu kwa sababu hata wale nani? Sa SF Faxing nao vile vile hawana point mpaka sasa hivi. Wanatakiwa wazindukie kwa nani? Kwa Simba. Yaani akili yao wampige Simba nje ndani. Sasa watakuja ukiona cha mtema kuni hao.
Wanajiamini.
Sisi tunamaliza na pointi 9 na huyu jamaa tunafuzu. Huyu Faxing tunafuzu.
Unapiga nje
Tunampiga nje ndani kwa na pointi 9 tayari tushafuzu.
mapema kabisa.
Mapema sana.
Vipi Elie Mpanzu kesho ndo siku ya kwanza kazini. Ukitazama itaongeza morali kiasi gani katika kikosi chako cha Simba, na una hamu kiasi gani kuweza kumuona mara baada ya kuweza kumsubiri kwa muda mrefu?
Kwani mechi ya kesho kutwa atacheza?
Morali.
Morali ni kubwa. Morali ni kubwa sana kwa sababu watu tunasubiria tarehe 16 dirisha lifunguliwe ili Mpanzu aanze kazi. Kwa hiyo morali ni kubwa sana. Na watu wengi waliokuwa waamini kwamba Mpanzu amesajiliwa, sasa hivi wengi washajua, washaamini kwamba Mpanzu yupo kama Jibia alivyokuwa anaongea. Kwa morali ya watu wa Simba itakuwa iko juu sana.
Kikosi chako eneo la ulinzi huwa kinavuja sana. Unatoa tahadhari gani kuelekea katika huu mchezo?
Ile ni mistake tu. Swala la kujifunga ni mistake. Ingekuwa inavuja wangeruhusu nafasi, lakini ile ni mipira iliyopigwa kama cross imemgonga amefanya nini? Umeingia, ile ni mistake. Lakini tahadhari, wachezaji wanatakiwa wawe makini na benchi la ufundi waongee na wachezaji. Hii habari ya kujifunga jifunga sasa hivi goli la tatu linakuwa lete mantiki. Tutajifunga kwenye nusu finali, tutakuja kulizana, tutakuja kuuana ndani ya nini, ndani ya pitch. Kwa hiyo wawe makini. Yaani hicho ndio kikubwa.
Tahadhari kwa kikosi kwa ujumla kuelekea katika huo mchezo ili msizipoteze alama tatu baadaye mkamtafuta mchawi nani?
Mwalimu anatakiwa aanzie nyuma alafu tunaenda kushambulia. Tunamwangalia kwanza mpinzani dakika 15, alafu then ndio tunaanza kufunguka moja kwa moja. Wachezaji wanatakiwa wawe makini, tusiruhusu goli. Yaani habari ya kila mechi unaanza kuruhusu hapo ndio unakuja unashinda, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo unatakiwa sisi tuzuie, tuanze kupata sisi goli alafu then tuendelee mbele.
Tuashumu sasa kocha Fadlu Davids amekupa kijiti cha kuweza kupanga kikosi cha mauaji. Golini unaanza na nani na kwa nini, na unamaliza na nani?
Kamara singizi. Kamara kwa sababu ndio kipa bora barani Afrika. Kapombe, Chabalala kama kawaida. Katikati pale tunacheza na Abdulrazak Hamza, Shemalon Shon. Juu yake kama kawaida. Mimi ningependa sana aanze na nani? Aanze na Fabrice Ngoma, juu amweke nani? Huyu nani? Mavambo. Debora Fernandes. Kulia aanze na Joshua Mutale, kushoto Kibu Dennis. Umeelewa? Alafu pale chini cha Zau Ateba. Umeelewa?
Umezungumzia issue ya Deborah Fernandez, huwa anaanzia benchi. Wengine hawakupendezwa na kocha kuweza kumwanzisha benchi. Vipi wewe? Ni masuala ya kiufundi au kocha kuna kitu alikuwa anakitazamia?
Kocha kuna kitu anatengeneza kwa sababu Deborah alishaanza kusifiwa sana. Sasa kitu kishasifiwa sana ndio ile tunasema kidevele kiduka. Pombe akaitia maji. Umeelewa? Akawa njojo nyingi anataka kucheza na jukwaa. Ndio maana mwalimu anaona huyu ataanza kusumbua, ndio maana akaanza kumpoza kwanza ili asijiamini sana. Kwa hiyo sasa hivi atarudi mchezoni taratibu taratibu. Ni upepo tu ulimpitia.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Tujitokeze kwa wingi tukanunue tiketi ili twende tukaisupport timu yetu. Kwa sababu sisi ndio kuni, ndio tutakaotoa moto wa kumchoma nani? Mwarabu. Kelele zetu ndizo zitakazotengeneza joto kali ndani ya pitch. Kwa hiyo inatakiwa tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi, tuvae na jezi zetu nyekundu na nyeupe, twende tukaisupport timu yetu.
Shukrani.
Asante sana.